Habari zenu wapendwa, kama wewe ni mgeni katika kipindi hiki basi usiondoke bila kubonyeza alama neno subscribe, kulike, kucomment na kushare. Nitarudia tena, kama wewe ni mgeni na bado haujabonyeza neno subscribe, basi bonyeza neno subscribe ili uendelee kuwa wa kwanza na uendelee kupata vipindi kwa wakati na ujifunze mambo mbalimbali kupitia channel ya Lady Sasty. Karibu sana na nakukaribisha katika hiki kipindi. Leo nimekuja na mada inayohusu mambo ya muhimu ambayo unatakiwa kuyajua katika jamii tunazoishi. Ni vitu ambavyo vitakusaidia sana na utakuwa haupati changamoto endapo utakutana navyo. Ni vitu ambavyo unatakiwa uvijue, ni vitu ambavyo unatakiwa uvifahamu ili viweze kukusaidia katika maisha yetu ya kila siku. Kama tunavyoweza kuona, nitaanza na kitu cha kwanza. Kitu hicho kinahusu ishara ya mtu ambaye anataka kukupa kitu. Yaani mtu ambaye ana nia kukupa kitu. Yaani una uhitaji na kitu fulani, lakini sasa jinsi ya kujua kama yeye anataka kukupa kitu. Tuchukulie mfano umemuomba mtu kiasi fulani cha pesa. Sasa utajuaje ana nia ya kukupa hiyo pesa ambayo umemuomba? Akiwa ameshika hela yake utamuona amenyosha mkono. Mtu anayetaka kukupa kitu chochote kutoka kwake ananyoosha mkono. Kama unavyoweza kuona hapo, mtu atanyoosha mkono, utanyooka kwa nia ya kutaka kukupa kitu. Lakini kama utamuona mtu anayetaka kukupa kitu, mkono wake anaonesha kama anaukunja, yaani anakupa lakini mkono wake unaonekana kama kukunjika, basi huyo mtu hataki kukupa hicho kitu, anakupa kwa shingo upande. Ni kitu ambacho siku ya leo nilikuwa nataka kukuelekeza ili uweze kujua mtu ambaye ana nia ya kweli ya dhati ya kukupa kitu fulani. Hapa nimechukulia mfano wa pesa, lakini ni kitu chochote ambacho mtu anakuwa nacho, na ukimuomba akikupa kwa kunyoosha mkono, basi amekupa kwa roho moja. Lakini ukiona kama mkono wake unakuwa kama unakunjika, basi hicho kitu amekupa tu, lakini kimoyoni alikuwa hana nia ya kukupa hicho kitu ambacho unakuwa umekiomba. Basi wapendwa wangu, tukiingia katika jambo la pili, hili jambo linahusu aliye na nia ya kukusaidia. Ninaposema nia ya kukusaidia, inaweza kuwa msaada wa aina mbalimbali. Lakini nataka tu kukwambia kuna mtu anakuwa anakupa msaada lakini haujui jinsi gani au kivipi amelipokea jambo lako. Lakini nataka kukwambia mpendo, siku ya leo unatakiwa ujifunze kupitia mimi hapa. Aliye na nia ya kukusaidia hana vikwazo, hana lakini. Utasikia ningekusaidia lakini, nilitaka kumpa lakini. Mtu anayetaka kukusaidia kwa moyo kabisa hanaga lakini. Ukiona kuna neno lakini, basi huyo mtu hana nia ya kukusaidia. Cha kufanya kama unaweza kwenda kutafuta msaada sehemu nyingine. Siku zote nakwambia aliye na nia ya kukusaidia hana sababu za kusema lakini, ningemsaidia lakini, ningempa lakini. Ni kitu ambacho unatakiwa kukijua, na kama ikikutokea hivyo basi uweze kujua jinsi gani unaweza ukatafuta msaada sehemu nyingine. Basi wapendwa wangu, tukiingia katika jambo la tatu, jambo la tatu linahusu anayetaka kuanza jambo fulani hana sababu. Ninaposema hana sababu, kwa mfano mtu umekubaliana kufanya kitu fulani, akianza sababu ujue hilo jambo hataki kulifanya. Ningejenga sababu tu, tungeenda sehemu sababu tu. Mtu anayetaka kufanya jambo fulani hana sababu. Ningepata kitu fulani, ningefanya hivi. Mtu ambaye anataka kufanya jambo fulani, narudia tena, anakuwa hana sababu. Kama umekubaliana na mtu kufanya jambo fulani au mtu fulani anataka kufanya jambo fulani, hawi na sababu. Ukimuona mtu anakuwa na sababu nyingi zisizoisha, basi ujue kwamba Huyo mtu hataki kufanya hilo jambo. Hizo ni ishara nzuri kabisa ambazo unaweza kumtambua huyo mtu hataki kufanya hili jambo. Yaani haitakiwi kumlazimisha. Kama ni hivyo, unaweza ukatafuta njia zingine, kwa sababu anakuwa anakupa ishara kabisa hataki kufanya hilo jambo. Mtu anayetaka kufanya jambo fulani anakuwa hana sababu nyingi, hana sababu kabisa, hivyo hataki. Tukiingia katika jambo la nne, tutaenda kuelezea jinsi gani mtu ambavyo anaigiza kuwa bize kwa mtu ambaye hana muda naye. Anayekupenda hawi bize. Leo mpendwa wangu, naenda kukuelezea jinsi gani mtu anavyoweza kukukwepa kutumia neno bize. Siku zote mtu anayetaka kufanya jambo fulani au kushirikiana na wewe au mtu anayekupa nafasi katika maisha yake hawi bize. Mmekubaliana na mtu kukutana naye muda fulani, anakwambia nilikuwa bize. Unataka kuwasiliana naye, anakwambia nilikuwa bize. Hakuna mtu anayekuwa bize kwa mtu ambaye ana thamani mbele ya maisha yake. Hakuna mtu anayekuwa bize kwa mtu anayempenda. Hata kama yuko bize kiasi gani, atatafuta muda ambao utakuwa kwa ajili yako kama ni kweli anakuthamini. Kwa hiyo nakwambia, anayekuthamini au anayekupenda hawi bize. Siku zote mtu anayemjali, mtu kitu anachokithamini hawezi kuwa bize. Ukiona hivyo ujue huyo mtu hayuko katika njia zako na sio mtu ambaye anakupa kipaumbele, wala wewe sio mtu anayekuthamini katika watu anaowathamini. Lazima ujue hicho kitu mpendwa. Jambo la tano, wapendwa wangu, nitaenda kuelezea anayekujali. Siku zote mtu anayekujali, haijalishi ukweli unauma kiasi gani, haijalishi ukweli utakusumbua kiasi gani, haijalishi ukweli utahatarisha nini kati yenu, lakini siku zote anayekujali atakwambia ukweli. Kuna watu, baadhi ya watu wanashindwa kuishi na marafiki, majirani, wazazi, ndugu kwa sababu hawawezi kuambia ukweli. Kuna mtu katika jamii anakuwa anakosea kitu fulani, lakini kwa sababu unahisi ni rafiki, nikimwambia ukweli atanikasirikia, nikimwambia ukweli ataniona ni mtu ambaye simpendi. Lakini siku zote naamini na ninakwambia wewe mtu wangu, wewe rafiki yangu, wewe mwanafamilia wangu ambaye unanisikiliza kwa siku ya leo, nakwambia na ninakuelimisha hapa, mtu anayekujali atakwambia ukweli, haijalishi ukweli unauma kiasi gani, haijalishi ukweli unakuzuru vipi, haijalishi ukweli utakufanya yeye na wewe muwaje, lakini mtu anayekujali na kukuthamini atakwambia ukweli. Haijalishi huo ukweli utawatenganisha kwa kiasi gani, lakini tu anayekujali kwa maisha yenu, anayekujali kwa undugu wenu, anayekujali kwa urafiki wenu, anayekujali kwa mahusiano yenu, lazima tu atakwambia ukweli wa jambo fulani. Basi wapendwa wangu, kama utazingatia vitu ambavyo siku ya leo nimekuandalia, basi utaweza kuishi na kila mtu, kwa sababu utakuwa unazipata ishara mapema sana na kuweza kumjua mtu yukoje na kuweza kujua jinsi gani uishi na watu kulingana na tabia ambazo wanaishi na wewe. Itakuwa rahisi sana na utakuwa unaongea na kila mtu na itakuwa rahisi sana kuishi katika jamii za watu mbalimbali. Basi kama wewe ni mgeni katika kipindi hiki, basi usiondoke bila kubonyeza alama neno subscribe, kulike, kucomment na kushare ili kuendelea kujifunza mambo mbalimbali. Pia tuendelee kuwa pamoja kama wanafamilia, itakuwa ni support kubwa sana kama utabonyeza alama neno subscribe kama ulikuwa bado, kulike, kucomment na kushare. Karibuni sana.